Amen. Ambao wanakuja pale nyumbani wanaanza kunalii kumenya zile ndizi za kutengeneza pombe. Sisi tupo nyumbani hatufanyi chochote kile. Amina, amen. Hatufanyi. Na mzaa kana tukomoa kimaliza tu hivi, kumaliza tu kutengeneza. Yaani yote ile nani ile togwa yote ile aliyotengeneza anaweka nani? Mwanza sana. Anaweka mtama. Togwa ikishawekwa mtama uruhusiwi kunywa. Mwanza sana. Mimi Mungu alikataza mbali mpaka na uwe lazima, yani mtakatifu yote hauruhusiwi kunywa togwa ya kwenye nali mtumbwi. Amina, amen. Hauruhusiwi manake ule mtumbwi umenalisika. Amen. Undimo wanaoweka mapombe humo humo. Umo humo tomo togwa unywe unakuwa unakunywa uchafu mara mia utengenezwa mkono. Mwanza sana. Tengenezwa mkono wa kwako kunywa kwenye sufuria unatosha. Lakini hivi vya kwenye nali kwenye mtumbwi ambao wanatengeneza mapombe hivyo uruhusiwi kuvinywa, ni uchafu. Kwanza mtu amevikanyaga kanyaga, haujui miguu yake ina laana gani. Haleluya. Haujui wenda anafunza na nini, imetamkua nini. Unaona kuna wako mdomoni, yani makanyago. Haleluya sana. Unakunywa makanyago. Ndio maana Yesu asema ni uchafu. Amina, amen. Pombe ni uchafu. Kitu ambacho kimekanyagwa ni nini? Ni kichafu. Kwanza sana. Kimekanyagwa kanyagwa, kieleweki. Kimekanyagwa kanyagwa. Amina wana Mungu. Iwe wote Gomza akawa anatuambia kwamba alifika tu akatugombeza na tugombeza, hatimaye akatuacha. Akatengeza yeye kama yeye. Na yeye fika hatua mwenyewe vikamshinda akaviacha. Haleluya. Alipoviacha ndo akabuni mradi mwingine, akaanza kutengeneza vitu vingine. Pomba akaachana nayo kabisa. Sikia, watu kama kutokea watu kama wangapi, familia kama watatu wangapi wakataa pombe, wengine wanakuja wanakataa baadaye. Haleluya. Lakini kabla hawajakataa wale, lazima wa kwanza uonyeshe msimamo. Amen. We ni mtoto, haijalishi baba atafanyaje, mama atafanyaje. Sema mimi yani sikusaidii chochote kwenye pombe. Tafuta mwenyewe, kata mwenyewe ndizi. Haleluya. Fane nasikia mlokole yoyote aruhusiwi kuuza ndizi ya pombe. Amina, amen. Yaani haruhusiwi kuuza ndizi alafu kumpa mtu akaenda kutengeneza pombe. Ni dhambi hata kama una mia ndani. Vumilia. Haleluya. Zile kadaba zinaliwa chakula vizuri. Mwanza sana. Unaweza ukaila, yani kama mpana kadaba, tengeneza togwa yako kwenye sufuria au iache ikue. Amina, amen. Alafu uwile kama ndizi. Inaliwa ukiwekea kuwekea na ndizi nzuri, mboga nzuri. Amina, amen. Ni chakula kizuri kabisa kabisa, mtu asikudanganye. Lakini kama una shamba lolote, unauza ndizi, watu wanatengeneza pombe, na wewe ni mnywa pombe kawaida kama wao, na mbingu hauwezi ukaenda hata kama umefunga kitambaa. Kwanza sana. Kubali shida zikupiga, umekosa suera ya chama, cha ukanya marego chama njoga ya nkambo na umenitegemea mbile. Sawa. Haleluya. Yaani hiyo hairuhusiwi kuuza yote, yani huwezi kuuza ndizi yoyote, kumuuzia mnywa pombe, kumuuzia mtu anayetengeneza pombe hairuhusiwi. Tena watu wengi wamekamatwa hapo, wengi sana, walokole wengi wa mkoa wa Kagera ambao wanatengeneza pombe za kiaya hizi, za kiasili hizi, wengi wanauza. Amina, amen. Anasema mimi sinywi. Sasa kama mimi sinywi, huyu mwenzangu nitamuuzia tu, mimi kwangu nipokee pesa. Kwani nina shida gani mchungaji? Alafu wengine wanatoa mafungu ya 10 wa kanisani. Sikia, Biblia inasema kwamba usimpe jirani yako kileo. Amina, amen. Kwa unapouza ndizi, mwenzako akaenda kutengeneza pombe, mwanzilishi ni wewe. Ungekataa wewe na huyu asingenunua. Haleluya. Kwani mara mia ukiona vinakuchanganya, nenda kata kadaba, panda fia. Kwanza sana. Ambao unaweza ukaila kwenye mgomba yako, panda fia tu, ambao unaweza ukaifanya kama chakula. Toa makadaba hayo, mandizi yale machungu, si mandizi gani? Toa yote, panda ndizi za kula kama chakula, lakini usikubali, kubali kutembea kwenye sheria ya Mungu. Amina, amen. Kwenye neno la Mungu, yani tuokoke kabisa mpaka utajua kwamba ani nolo ashangaka na nakairika kakuzira kakadabo munju nagira omuti bagula mumbire. Amina, amen. Yani unajua watu ambao hawajaokoka waga wanatambua mtu akiokoka kabisa. Amina, amen. Waanza kusema, yani ukimnyima mtu mmoja, iwe na mhubiri wa kuguza, una ndizi chungu za kuuza Mungu kwako, ukasema mimi siuzagi. Huyo mmoja uliyemwambia ataenda kuambia watu wengine. Amen. Kwamba nankataguza, yani fulani waga auzi. Amina, amen. Msiende kununua kwake ndizi za kutengeneza pombe, yeye waga auzi. Mimi ataniuzia tu, si rafiki yangu. Anakuja namwambia yale yale. Amina, amen. Mimi siuzi.
Siuzi ndizi za kwenda kutengeneza pombe. Kwa hiyo mpaka hapo mtu anakuwa anatambua kwamba fulani hawezi kuuza. Hapo ndo kujitenga na dunia. Haleluya. Yaani ni kukataa kabisa, kusimama msimamo wako kabisa, kusema mimi sitaki kufanya hiki kitu. Amina, amen. Mimi sitaki kufanya hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji tuokoke kabisa, tutoke kwenye dunia, tuachane na mambo mabaya ambayo shetani anayatumia kukamata ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo duniani. Katika dunia, mtu akiipenda dunia kumpenda Baba akumo ndani mwake. Amina, amen. Tusipende dunia. Hauwezi ukataka utakatifu wa mwili na roho alafu bado unaipenda dunia. Lazima uwe ukitaka kuona mbingu kuwa mshamba mshamba. Haleluya. Kuwa mshamba mshamba. Ndio maana hata hapa kanisani tumekataa staili. Haleluya. Hata tuimbe kishamba kishamba lakini tuione mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Ndio maana tumekataa nyimbo za kuimbia rekodi madhabahuni. Hatuwezi kuimba rekodi madhabahuni hapa, haiwezekani. Haleluya. Haiwezekani, yani tunapiga rekodi kwenye speaker alafu tunaimba madhabahuni pa Bwana. Hiyo ni maigizo mbele za Mungu. Amina na Mungu. Ni maigizo kabisa, ni ibada ya kimaigizo. Mungu anataka mtu halisia amwimbie. Amina. So audio. Audio unaweza kufanya kama kumbukumbu kwamba tuimbe kama vile ni kumbukumbu. Tumeimba katika audio lakini ni kumbukumbu ili wimbo usisahaulike. Amina, amen. Ni kama kumbukumbu fulani, lakini sio audio kuimba makanisani. Amina, amen. Sio audio kupiga kwenye madhabahu ya Bwana. Amina wana Mungu. Hiyo haiwezekani kabisa. Hata mwito wa shamba kwamba mnaimba hivyo hivyo, imba hivyo hivyo. Lakini naamini wimbo ambao mtu anauimba live una nguvu sana, mara mia ya ule wimbo ambao amani unauzidi ule wimbo ambao umepigwa audio. Amina, amen. Sema ule ni dunia tu, watu wamezoea dunia kwamba oh hawajarekodi, oh nini na nini, hii ni manyimbo yao hayaeleweki. Lakini ambao wako katika roho wataona kwamba yanaeleweka vizuri. Amina, amen. Wataona, watasikia nguvu ya tofauti. Shawahi kusikia wachungaji wengine kwenye mkutano kwamba watumishi wa Kimwani wanaimba vizuri. Kwanza sana. Hawajarekodi, yani mchungaji wao waga arekodi, mchungaji wa kanisa anambia. Lakini wanaimbaga vizuri, wako vizuri kabisa. Wanaimba vizuri nyimbo zenye ujumbe. Amina, amen. Hivi vya mpaka wenyewe hivi vya kurekodi hivi kama vile wanavipa mashaka. Amina, amen. Nikasema Roho Mtakatifu azidi kusema nao. Amina, amen. Roho Mtakatifu azidi kuzungumza nao. Unashangaa kwenye spika mtu anaimba, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Kajamaa kako hapa kanaimba hilo ni sauti. Mwanzo sana. Yaani mimi nimeimba kwenye ile rekodi, anasimama juu hapa kusoro. Hiyo si dhambi ya kabisa wazi. Manaka ananiigizia mimi. Bwana asifiwe sana. Ni sasa wimbo wa Boni Mwaitege madhabahuni. Yaani tupige Boni Mwaitege hapa. Boni Mwaitege sio yuko Dar es Salaam, wewe uko hapo unaimba Boni Mwaitege. Umenitoa mbali Yesu. Tunamsikia Boni Mwaitege lakini hapa tunamuona mtumishi Amoni. Hiyo ni dhambi hadharani kabisa, uongo hadharani. Haleluya, haleluya. Alafu watu wetu wanajawa roho. Roho ni roho wa kipepo. Unajua kuna kujawa roho wa kipepo na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambatani na uongo wowote. Haleluya. Roho Mtakatifu anaambatana na kweli ya Mungu. Kwa hiyo unene kwa lugha, ujawe roho gani, kama chochote unachokifanya kimeambatana na uongo, jua kwamba kinachokuvuvia ni roho ya kipepo. Amen. Ni roho ya kuzimu, sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo rekodi kuimba madhabahuni haiwezekani, hata kama dunia unapenda kiasi gani. Amina, amen. Sikia, Biblia inasema kwamba tusichangamane nao. Amen. Tusichangamane nao, tusichangamane nao. Kuna studio leo ni studio za watu wa pagani kabisa, yani wapiga disco studio. Haleluya, sio za okole kabisa. Lakini unashangaa huyo studio hiyo hiyo inatumika kurekodi nyimbo za kidunia. Amen. Hiyo hiyo studio ndo inatumika kupiga kwaya. Mwanzo sana. Yaani sawa sawa tumenunua vyombo hapa, speaker zitumika kanisani, alafu mtu hapa awe na harusi, wamechomoa laini memory card yetu itumike. Amina, amen. Kupiga nyimbo za kidunia. Mungu achangamani. Bwana asifiwe sana. Mungu achangamani. Hatuwezi kutoa vyombo kanisani eti mpagani anafunga harusi tumpelekee vyombo afanye harusi. Huo ni upagani kabisa tosha. Haleluya.
Ni sasa na wewe mlokole umepata wimbo, umeenda kwenye studio ambao mtu haokoki, amjui Yesu, alafu huyo huyo ambaye hajaokoka na anakuongoza kusoro. Amen. Anakwambia hapo umeimba vibaya, imba hivi. Yesu wewe ni mwema, hakuna kama wewe. Lakini akija pia mwingine, kinywa hicho hicho ambacho amekitumia kusema Yesu, anamsema Diamond. Haleluya. Anamsema Mwasirei. Anamsema manyimbo mengine ya kipagani. Sasa Yesu achangamani. Haleluya. Yaani mara mia hata Mungu akupe neema ya kurekodi, rekodi sauti yako ile ile. Isinyambuliwe nyambuliwe kutolewa, hata kama una kikozi kisikike kwenye sauti hiyo. Amina, amen. Hata kama una sauti linaenda huku kushoto na kulia, lisikike hilo hilo, sio kulipeleka huku mashariki magharibi, kakanyoka kabisa kama vile huyu anaga hata kikozi. Sikia, Mungu hataki sauti ichakachuliwe. Amina, amen. Hataki sauti yako ichakachuliwe, ikae vile vile. Kama unakoroma visikike vya kukoroma. Amina, amen. Mungu anakutaka wewe. Madhabahu ya Bwana hauwezi kuchangamana na maaudio kuiambia makanisani eti wanakwaya wasimama waimbe. Huo ni ushamba wa kiroho. Amina, amen. Hiyo ni roho ya kishetani kabisa imevamia waimbaji. Ndio maana waimbaji wengi hawataiona mbingu. Kuna mtu mmoja alienda mbinguni anasema kwamba waimbaji wengi nimeona wakiwa kundi kwenye tanuru la moto. Amina, amen. Kule mbinguni, kule kwenye tanuru, kwenye jehanamu ya moto, waimbaji watafanywa kuni za watu wengine. Ndio maana mtu fuatilia, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Anza kufuatilia waimbaji yoyote yule ambaye alianza kidogo kidogo, alianza hajulikani. Amina, amen. Lakini inapofikia viwango vya kuanza kujulikana Tanzania nzima, dunia nzima, anaanza kuharibika taratibu taratibu. Waimbaji wengi wanaanza vizuri, nyimbo zao zinakuwa rohoni, lakini hatimaye wanaingia mwilini. Amina, amen. Wanaingia mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakishapata vipesa wanaingia mwilini. Kwanza wanauza nyimbo. Kuuza nyimbo ni ushetani. Haleluya. Kuuza nyimbo ni mpango wa kuzimu kuharibu kanisa la Bwana. Usije ukatunga wimbo ukauza. Haleluya. Haje mtu umerekodi wimbo wako, mwambie Bwana, huu wimbo ndugu yangu mimi siuzi, tupeleka, toa sadaka. Amen. Yeye akisema hapana ndugu yangu, utakunywa kasoda, akakupa ka 5,000, mshukuru nani? Lakini wewe usiseme mimi nauza, nipe 10,000, peleka hii albamu nipe elfu ngapi, unauza. Ukishaanza kufanya biashara, juu hapo huduma yako inageuka kuwa huduma ya shetani. Haleluya, haleluya. Inageuka kuwa huduma ya shetani mpaka mtu mwenyewe ajisikie kukupa sadaka, kumpa Mungu sadaka, kumtolea Mungu, kuwezesha kwenye kazi ya Mungu unayoifanya. Anaweza akakuwezesha ili ukazidi kutunga nyimbo zingine, lakini sio kumwambia kwamba nipe pesa. Ni sawa sana mchungaji akuuzie mafuta. Haleluya. Sasa mchungaji akuombee pesa. Kwa mwimbaji yoyote ambaye ametunga albamu na anauza nyimbo, huyu aweza akaiona mbingu hata siku moja. Piga garagaza. Amina, amen. Hata Yesu leo angekuwa anashuka, mwimbaji yoyote anayeuza nyimbo, anafanya biashara kwa njia ya nyimbo, mbingu aweza akaiona hata siku moja.
Amen.
Amina wa Mungu. Aweza akaiona. Yule anauza kipawa, anauza karama. Hakuna huduma yoyote ambayo inafanya biashara. Ukishaingiza biashara kwenye kazi za Mungu, hiyo huduma yako inageuka kuwa ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inageuka kuwa ya kuzimu. Amina na Mungu. Kwa hiyo mlokole yoyote ambaye unataka kuwa mtakatifu wa mwili na roho, lazima ukubali dhihaka. Amen. Lazima utaziakiwa sana. Sikia, uokovu lazima utadhihakiwa. Itafika hatua utadhihakiwa. Itafika hatua Mungu atakupa utukufu. Itafika hatua utadhihakiwa. Itafika hatua Mungu atakupa utukufu. Yaani uokovu wa mtu ambaye anataka kwenda mbinguni ni kudhihakiwa, ni kupewa utukufu, ni kudhihakiwa, ni kupewa utukufu, ni kudhihakiwa. Leo utasema mazuri, kesho utasema mabaya. Amina, amen. Haleluya. Kuna kipindi hili kanisa itafika hatua litaheshimiwa. Watu wataona, yani hili kanisa ni la pekee kabisa. Kuna kipindi la dhiaka. Amen. Kipindi cha dhiaka ambacho watu wanaangalia, wanasali vinini? Kwanza hawa ni watu gani? Wataziaki, watafanya chochote, mimi sijui watafanyaje, kila kitu. Hata leo wengine wako wengine wanaziaki, lakini upo wakati wa heshima na utukufu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina na Mungu.
Upo utukufu mbele za Mungu, ipo siku ya utukufu, ipo siku ya heshima. Kabla kazi ya Mungu hajapewa utukufu Mungu, lazima kwanza ipitie kwenye dhihaka. Amina. Wawashangae watu, lakini Mungu akiamua kuwatendea mambo makubwa, hapo ndipo watu wanabaki wanashangaa. Vinywa vya watu vinyamaza kimya, wanakaa kimya. Mungu anafunga vinywa vya watu, anaweka kabisa kufuli kabisa, hakuna kusema chochote, kwa sababu Mungu wameona utukufu wa Mungu ambao umejidhihirisha juu ya kanisa la Bwana. Amina wana Mungu. Amina, amen. Kwa hiyo mlokole yeyote ambao unataka kutunza utakatifu wa mwili na roho, hebu kubali dhihaka. Amen. Wakati wa dhihaka upo na wakati wa utukufu upo. Kubali kuziakiwa kwa sababu ya Yesu Kristo, wala usiogope. Haleluya. Usiogope. Usiogope. Kanisa sifa na Mungu. Usiogope. Usiogope. Mungu anaweza kupa utukufu hapa, lakini baada ya hapa utaurithi ufalme wa mbinguni. Amina, amen. Utaurithi, yani jambo kubwa ni kurithi ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Kwa hiyo mtu asikutishie kwa maneno. Wewe umefanana mkaikulu, vitenge kila siku. Wewe unavaa tu vinguo virefu kila siku, vinguo virefu. Wewe ni binti gani? Wewe ueleweki kabisa. Maneno yake sema kwa jina la Yesu, wewe pepo na kuapisha. Achia hicho kinywa cha huyo mtu. Kwanza sana. Yaani simamia msingi wako imani mpaka mtu anapokuona huyu ni simba. Amina, amen. Yaani watu wasikorome korome. Oh, muda wote unajifunga vitambaa. Binti gani wewe ambao ueleweki? Oh, maneno mengi sana. Sema kwa jina la Yesu na kupiga wewe pepo. Mwachie huyo mtu. Kwanza sana. Yaani tumia mamlaka uliopewa. Sema mimi hii ndio imani yangu, siwezi kubadilika. Amina, amen. Sema lolote kwamba najifunga vitambaa, kwamba nimeacha kusuka, nimeacha mambo mabaya yote, nimejitenga nayo. Sema lolote. Mimi hii ndio imani ya Biblia, ndio Biblia inavyoniambia nifanye hivi. Wewe mambo sitakusikiliza maneno yako, nitamsikiliza Mungu anachokisema.
Amen.
Bwana asifiwe na Mungu. Amina na Mungu. Kwa hiyo usitishwe na maneno ya mtu. Utaolewa na nani wewe ambaye hata hujipodoi? Eh? Tena mabinti wanajipaka wanja, makeup nini, wewe uko tu kishamba kishamba. Sema mme wangu yupo aliyemwandaa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Yaani unakuwa na msimamo wewe kama wewe. Amen. Wewe kama wewe unajiwekea msimamo. Unajiwekea msimamo, hakuna kuchangamana na dunia yoyote. Kanisa Yesu analijua. Amina, amen. Kanisa Yesu analijua. Usikubali kuchangamana na dunia. Tunza utakatifu wa mwili na roho. Amina, amen. Tunza maisha yako. Bwana asifiwe na Mungu. Anasema kusanyika wote kwa jina langu nami nitakuwa katikati yao. Yaani mimi nataka nikwambie hapa kanisani tuko wengi sana. Amen. Tuko wengi sana. Nikawa jana nikawa nimekaa kwenye benchi hapo natazamishwa siku moja. Nishawahi kusali kwenye kanisa moja liko Mwanza kule. Nilisali kama mwezi mmoja au mwezi mingapi hivi. Mchungaji amesimama madhabahuni, ana speaker, wana speaker, wana kinanda. Kwa hiyo binti, yani au sigero wa kwa mchungaji ndiye anapiga kinanda. Amina. Si binti mwingine alikuwa analisha sio anakata sio manyasi ya walikuwa na mangomba hapo pembeni, ndo wanapiga vinanda pale na kuimba imba. Kwa hiyo yani praise, alikuwa na praise na mama mchungaji anakaa huko. Bwana asifiwe sana. Mama mchungaji tu na watoto wake wako kule. Afile kanisa ilikuwa inaonekana kama ni kanisa la muda mrefu sana. Amina, amen. Kwa hiyo mabinti wako wawili, kijana alikuwa mmoja na mama mchungaji na mchungaji. Na mimi nikawa mule nikaa nashangaa. Hivi hili kanisa ni kanisa kipindi cha huko nyuma sasa. Amen. Kanisa la watu watatu, watu wanne hawa ni kanisa hili. Haleluya. Basi kumbe kule kuna kitu Mungu alikuwa ananifundishaga. Ananifundishaga. Na yule mchungaji alikuwa anaonekana ni mkali. Amen. Yaani pamoja kwamba alikuwa sijaelewa vizuri vizuri habari ya kiroho, lakini nilipomuona alikuwa anaonekana ni mkali. Maana najua kuna kipindi nilionekana nina mawazo niko kanisani, akanikemea hadharani. Amen. Akasema wewe kijana, mbona kama vile hauko hapa wewe? Unawaza nini? Amen. Akasema mchungaji, huyu ambaye anaiweka kabisa hadharani mbele, na ni kweli nilikuwa sipo. Akasema wewe kwako kwenye ufahamu wako kuna kitu kinakusumbua. Amina. Nilisikia aibu kipindi kile. Amen. Kumbe wakati mwingine wenda washirika walimkimbia kwa sababu wenda ni mkali. Amen.
Daudi asema kilichonichanganya pale anaongea sana Kiingereza kuliko Kiswahili. Mpaka kidogo anichanganyikiwe. Amen. Sasa hapa amesema nini Mungu wangu? Anaongea Kiingereza sana kuliko Kiswahili. Kwa hiyo Mungu akawa ananifundisha kumbe kuna uwezekano hata watu wawili wakamwabudu Mungu. Amen. Watatu wakamwabudu Mungu. Wanne wakamwabudu Mungu. Mungu atishwi na wingi wa watu. Anatishwa na watu wenye msimamo wa kibiblia. Amen. Neno lake, tufate neno, tuwe watatu, wanne, watano, wangapi, mfate Yesu Kristo katika roho na kweli. Amen, amen. Usitishwe na wingi wa watu. Usitishwe na kanisa fulani kuna watu wengi. Kanisa fulani wanawahi kumaliza ibada, sisi ndio tunachelewa ibada kila siku. Acha tuchelewe. Amen, amen. Acha tuchelewe, wewe hujui utukufu kwa uliomo ndani kuchelewa ibada. Kuwa ibada ni upuuzi mtupu. Amen, amen. Yaani kuwahi kumaliza ibada ni upuuzi mtupu. Unatakiwa uwahi kuanza ibada, lakini kwenye habari ya kumaliza ibada ni utukufu wa Mungu, ajimalize mwenyewe. Amen, amen. Tumsikilize Roho Mtakatifu. Yaani hiyo roho ipinge kwa jina la Yesu. Inapofika Jumapili mwambie Mungu leo naenda kumwabudu wewe. Amen, amen. Yaani uje umejiandaa. Tunaweza tukaanza saa 2 tukatoka saa 8. Tunaweza tukaanza saa 2 tukatoka saa 6. Tunaweza tukaanza saa 2 tukatoka saa 5. Uje umejiandaa kwa ufahamu wako kwamba Bwana sisi hatunaga muda wa kumaliza nini? Ibada. Full stop. Bwana asifiwe sana. Yaani unakuwa umejiandaa kwenye ufahamu wako, unakuwa umefanyeje? Umejiandaa. Kuwezekana Jumamosi yani lazamu kiporo, amka asubuhi ule. Manake hujui Roho wa Mungu atatuhudumiaje kanisani. Amen. Bwana asifiwe sana. Atakuhudumiaje kanisani? Anaweza akafika saa 8. Lakini kama umetoka nyumbani umekula chakula chako, hamna shida. Bwana asifiwe sana. Amina wana Mungu. Haleluya, haleluya. Yaani msingi Yesu anataka tutembee kwenye neno lake. Tembee kwenye neno lake. Utakatifu wa mwili na nini? Wa mwili na roho. Tuchangamane na dunia kwa lolote lote lile. Amina wana Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sikiliza wana Mungu. Yaani utakatifu ni mpana kama wewe unavyoelewa sivyo ilivyo. Amen. Sikia, kuna watu wengine leo wanaolewa kigiza. Amen. Wakifika kwa huko kuna masherehe vinafanyika vya kipepo na ushetani huko. Amen, amen. Yaani mtu ameolewa kigiza, hajafunga ndoa, alafu inafika siku ya kumtoa kwenye nyumba unafanya sherehe, alafu Mkristo unachangia ila harusi, unachangia pesa pale, unafanya sherehe za kipepo. Sikia, uwezi ukaiona mbingu. Bwana sana. Uwezi ukaiona nini? Kama mgora anatolewa ndani, hawajafunga ndoa, ile sherehe haimuhusu mtakatifu. Amen, amen. Kwa sababu Biblia ina, yani Biblia, yani hii haieleweki. Amen, amen. Haieleweki. Bwana sana, wana Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haieleweki. Amina wana Mungu.
Amina.
Yaani hivyo ni vya kipagani kabisa, vya kipagani. Sherehe inayotambulika yenye utukufu wa Mungu, binti aolewe asindikizwe na sherehe. Amina, amen. Asindikizwe, amtolee zawadi sherehe. Lakini mtu kwanza, wakati mwingine unakuta mwingine amebebwa, mwingine hajatoa mahali kwao na binti, wamebebana tu kutoka huko ni masokoni huko. Amina, amen. Yaani mara mia yule aliyetoa mahali kwao na binti. Kwanza sana. Manake ndoa ni mwanamke, ni upande wa binti na upande wa kijana wakubaliane. Amen. Na binti na kijana wafanyeje? Wakubaliane. Hiyo ndio ndoa. Kwanza sana. Hiyo ndio ndoa. Lakini utaratibu wa kuja kanisani umeanza baada ya kuwa Wakristo, baada ya kuwa kwamba kila mtu amekuwa na imani yake. Kuna mwingine ni mlokole, mwingine ni mnani, si dini mbalimbali. Lazima kila mtu kuna imani yako, lazima uende kanisani kuwekwa mikono na watumishi wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndoa kamili kibiblia ni mzazi wa kiume na mzazi wa upande wa kike wakubaliane, na binti na kijana wakubaliane kuoana, na wale wakubali watoto wao waoane. Amin. Kama upande mmoja ukikataa ndoa, ndoa haiwezi kufanyika hata siku moja ya kiroho. Amen. Yaani kama upande wa kijana amesema kwamba sisi hatumtaki huyu binti, kijana afanye ufanavyo, ndoa yako ukiifunga itakuwa na shida. Amina, amen. Mara mia achana nayo kabisa. Amina, amen. Muombe Mungu, sugua magoti, sema Bwana wape neema wale familia ikubali nioe. Amen. Sugua magoti, wasipokubali haumuoi binti wao. Amen. Na ukimuona kuwa kinyume na Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa kinyume kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na we kijana, binti kwa na kijana amekataa kwamba au kijana umekataliwa, binti ukataliwa, yani upande mmoja ukisema kwamba hapana, hataki binti au hapana, hataki kijana wetu amuoe huyu binti, tayari ndoa hapo inakuwa imeishia hapo. Hakuna chochote kinachoweza kufanyika mpaka kumwingia kwenye maombi. Amina, amen. Mwambie Mungu alete wepesi kwa wazazi. Leta wepesi kwa wazazi. Unashangaa Mungu anafungua milango. Mungu, wale waliokuwa wanapinga wanakuwa wa kwanza kukutolea zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina na Mungu. Kwa hiyo unakuwa na utaratibu fulani. Lakini ebyo ushutulebi. Oshango musikiba mushwire bamuira mukitoma, wamtoa kwenye center humo, wamembeba kwenye pikipiki, shu au binti na kijana wamepanga tukutane daraja 8. Amebeba sanduku yake yote kwamba anaenda kwa shangazi. Unaanza sana. Ameaga wazazi. Akifika pale sokoni daraja 8, panda pikipiki, nenda. Siku mbili tatu anapiga simu, halo, binti wenu ndio tuko naye. Bwana sana. Huo ni upagani. Amina wana Mungu. Huo ni upagani kabisa. Amina wana Mungu. Huo ni upagani kabisa. Kwa kuna vitu vingine hasa harusi hata za usiku hizi. Viharusi vya usiku havina maana kwa mlokole. Amina amen. Unakuta kijana anaoa usiku. Yaani anaoa usiku. Nuru na giza havichangamani. Amen. Sherehe ya Mkristo inaisha saa 12 anaenda nyumbani. Harusi za usiku tunakaribisha si, ndio maana mtumishi alisimama hapa akasema kwamba kushona sare ni nini? Ni dhambi. Nisikia Mtakatifu, kushona sare ni dhambi. Anza asifiwe sana. Haleluya. Yaani maana yake kushona sare, yani sare za harusi na watu wapagani ni nini? Ni dhambi kwenda kwenye harusi kule. Sasa Roho Mungu akaanza kunifundisha ni kweli. Maana yake ile sare itafika hatua kutoa nini? Zawadi. Amina, amen. Inapofika hatua kutoa zawadi, ile sare wataiamusha. Sare fulani, mnataka wimbo gani? Na wakidunia mnawajua, hawezi kuchagua wa Yesu. Haleluya. Watasema tutataka Saida Karoli, bagi chenkura, iwo ragirota umulokole. Amina, amen. Yaani maana ndio wanaotambuka wote. Hauwezi, yani utajitahidi lakini moyo wako yani kile unavyokaa mule, moyo wako utaanza kuimba yale manyimbo. Kwanza siwe sana. Utaimba tu. Ndio maana Roho Mungu anavikataza. Amina, amen. Yaani toa zawadi yako, maliza, sema maana mimi inatosha, mimi naenda nyumbani. Yaani yes, sare fulani amuka. Chankula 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 abaroko kebalio mo. Ndio maana wapagani washindwa kuelewa hivi huo kanisa liko wapi? Haleluya. Kanisa liko wapi? Walokole wako wapi? Jamani, usifezeshe Yesu huko nje huko. Amina. Yaani wewe mwenyewe jichunge sana kwenye habari ya sherehe. Angalia unavyotembea, unavyoenda kwenda kwenye sherehe, sio dhambi. Amina, amen. Lakini uwe makini. Mimi mwenyewe kwenda kwenye sherehe kwa kweli mimi yani havimo kwenye ufahamu. Labda wewe mlokole. Amina, amen. Havimo hata kule nyumbani kipindi ni bado niko nyumbani. Wakisema fulani anaoa, mimi siendi, nakaa ndani. Kwa sababu ni madisco tu. Diamond, Aslay, Kaisada Karoli, ni vinakuchanganya kwenye ufahamu. Amina, amen. Unaweza ukashangaa na unakuwa kama mpagani pale pale. Roho Mtakatifu anatoka kwenye uchafu, hakuna nguvu ya Mungu. Amina wana Mungu. Hakuna nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana vingine Mungu anaamua kutukataza kabisa kabisa. Yesu asifiwe sana. Hata sema kwamba sasa mimi kwangu akitokea sherehe nitafanywa na nani? Yesu asifiwe sana. Mungu anawajua wa kwako wewe. Haleluya. Anajua wa kwako. Sikia, sherehe ya Mkristo haijawahi kufezeshwa hata siku moja. Mungu anaweza kukusanya watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, akaleta kwako. Wakaleta chakula, mkapika, mkala, sherehe ikapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sherehe ikapendeza kabisa. Kwa hiyo usiweke kwamba mimi nani atanifanyia sherehe, mimi nitafanyaje? Kwangu akitokea jambo hili la sherehe, nani atakuja kwangu? Yaani Mungu ana watu wengi sana. Haleluya. Sisi hatutafuti utukufu kwa wanadamu, tutafuta utukufu kwa Mungu wa mbinguni. Yaani hakuna mambo mabaya ambayo anafanya Wakristo wanatende dhambi kama sherehe. Amen. Sikia, sherehe, yani shetani unaweza ukampiga pote pote, atakusubiria kwenye jambo la sherehe. Amen. Sherehe tena kwako, angalie ujue ni mtakatifu, Mungu anakupima. Amen, amen. Akupime, je, utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Chama kitakwambia kwamba sasa tunataka muziki mkubwa sisi. Utajua katika mja boroko komu. Mwanzo yani wanaanza kuingia kwenye vikao kabla ya sherehe. Sisi tunataka muziki mkubwa. Amen. Chama chetu kina hela na wewe unajua.
Sisi tunaleta muziki mkubwa. Vya kwenu vikisha vya urokole, sisi tunajipigia muziki. Unaanza kupiga simu, unaanza kujiuliza kwenye ufahamu wako hapo. Haleluya. Disco hapa. Unajua chama chako kina hela nyingi, milioni, kinakupa milioni au 500,000 kikija kwenye sherehe. Amen. Na wenyewe hao ndo wanakuambia kwamba sisi tunataka muziki mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajiuliza sasa nifanyeje hapa? Amen.
Amen.
Nifanyeje hapa? Ndugu, kubali kupoteza chochote kwa ajili ya Yesu. Amen. Inasema itakufaa nini ukipata ulimwengu wote ukaikosa ufalme wa mbinguni? Utakosa uzima wa milele. Hakuna faida yoyote. Amen. Hakuna faida yoyote. Kubaliana na chochote kile kwa ajili ya Yesu. Yaani mara mia ukiona chama chochote kinaweza kuleta upuuzi kwenye habari ya sherehe ya kwako kwenye maisha yako, mara mia useme Bwana, mimi kwanza leo naacha hiki chama. Amen. Bora ujitenge nao kabisa. Yaani wakubaliane na imani yako. Bwana, mimi ni mlokole. Mkija kwangu, muziki unaopigwa ni wa Yesu. Amen. Yaani hakuna muziki wote. Yaani unamwambia na yule anayepiga muziki kwamba Bwana, sitaki kusikia singeli, sitaki kusikia Saida Karoli, sitaki. Ni muziki wa kwaya tu. Amina, amen. Mtu hataki kucheza kwaya aende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aende nyumbani. Naweka msimamo wako. Naweka msimamo wako. Alafu Mungu anakupa utukufu mbele za Mungu. Nitakwambia kwamba sherehe za warokole ni za kipagani, sherehe za warokole ni za kishamba kabisa. Washamba kabisa. Wanapiga tu kwaya, kwaya tu, kwaya tu, kwaya tu. Ndio maana leo warokole na wenyewe wamekuwa kama sio warokole, watu wa pagani. Kwenye sherehe wanapiga madisco. Amina, amen. Kwenye sherehe wanapiga vitu vya ovyo ovyo. Alafu wanaosimamia sherehe unakuta ni warokole, wamama wachungaji, wazee wa kanisa wako wanasimamia ile sherehe, bado kuna mamuziki ya kidunia inapigwa pale. Jamani, kanisa tunaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bora tunazidiwa, tunataka kuzidiwa hata wapagani. Amen. Anasema kwamba mkiona chukizo la uharibifu limesimama taratibu wa Bwana, jua kwamba Yesu yuaja. Amina, amen. Anakaribia kurudi. Ndio maana unaona kwamba chukizo leo limesimama, limeanza kusimama kanisani. Amen. Limeanza kusimama. Sio tu chukizo, ni maana nyingi sana. Kuna chukizo tutasema katika Israeli. Leo kuna machukizo yameenda kuongelea kanisani, anaingia, linasimama chukizo la uharibifu. Watu wanapiga singeli kanisani. Mtu mmoja akawa ni mwanaume amevaa sketi na blausi, anaimba kanisani. Amina, amen. Si Yesu wangu, Yesu wangu, anajiita si kibibi. Ni mwanaume kabisa, lakini amevaa blausi, amevaa sketi. Anaimba, watu wanamletea hela. Kanisa wanacheza, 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 wanacheza. Mwanamume amevaa sketi na blouse. Vituko vinaendelea makanisani. Amina, amen. Yaani wanafanya maigizo, wanafanya maigizo, si wanamtukuza shetani. Yaani shetani amesimama kwenye kanisa anaongoza watu, wanatoa sadaka. Yaani Mungu wao amekuwa pesa. Kwanza kabisa. Mungu wao amekuwa pesa, wanamtukuza Mungu pesa ambao ni shetani kabisa. Amina wana Mungu. Haleluya, haleluya. Hebu simama na imani yako. Haleluya. Simama na imani yako. Imani yako ndio inaowindwa. Utakatifu nao ndio unaowindwa. Amina, amen. Ndio unaowindwa. Ukitaka kuona mbingu, simama na imani yako. Usikubali uharibifu usimame kwenye kanisa la Bwana. Amina, amen. Usikubali uharibifu usimame kwenye kanisa la Bwana. Mungu, yani Mungu atupe neema. Yani si nisemeje? Kwanza sana. Haleluya. Haleluya wana Mungu. Yaani nafika tu nashindwa, yani si nisemeje? Yaani uwe na msimamo wa binafsi peke yako. Na ilinde madhabahu kuliko chochote kile. Amina, amen. Madhabahu ni wewe hapo, jilinde. Manake hapa pakishachafuliwa na wewe unachafuliwa huko. Amina wana Mungu. Jilinde kuliko chochote kile. Linda, yani hata kama ungetokea kwamba tunanunua kwamba vyombo vya kuhubiria Injili. Amina, amen. Vya kusupport kupaza sauti. Lakini mwimbaji wote anakuja kwamba mimi na wimbo wangu nimerekodi. Kwanza visa. Nimerekodi. Mungu atupe neema. Kwanza visa. Yaani tusimamie imani moja. Amina, amen. Tusimamie imani moja. Tujitahidi sana kupinga roho ya udunia kabisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame tuitwe washamba. Tunapoitwa washamba katika dunia ndipo Yesu anapata utukufu mbinguni. Amen. Lakini dunia ikikushangilia, kuna mawili. Yesu kwamba anaweza akawa amechukia Au mbingu imechukia, kwa sababu dunia haijawahi kumpenda Yesu hata siku moja. Amina, amen. Inakataa vya Yesu, inapinga vya Yesu. Amina wana Mungu. Kwa hiyo lazima tukubali kujitenga na dunia, tukihitaji utakatifu wote wa mwili na roho. Tukubali ziaka. Haleluya. Tukubali ziaka. Kubali ziaka. Amina wana Mungu. Kubali ziaka kuitwa kwamba wewe ni mbibi, umevaa vinguo virefu. Wewe umekuwa limbabu siku hizi unavaa limkoti kabisa. Kijana mzima unavaa limkoti kama limzee. Kubali. Yaani huo ndio utukufu mbele Bwana Yesu. Amina, amen. Sema asante Yesu kwa sababu umenipa utukufu leo. Yaani mtu akikwambia hivyo sema asante Yesu kwa sababu umenipa utukufu leo. Mpaka mtu anashangaa. Ni jamani nimelitukana bado amesema kwamba asante Yesu. Amina wana Mungu. Yaani onyesha nguvu ya Roho Mtakatifu ndani mwako. Unapotukana kwa ajili ya mambo ya Mungu ndivyo unapata utukufu mbele za nani? Za Mungu. Amina, amen. Sasa kama hivyo sasa ukishajua kwamba kupitia fedheha hivyo ndio unapata utukufu mbele za Mungu, lazima utafute kupata fedheha katika dunia. Haleluya. Utapataje fedheha? Kataa mambo ya dunia unayoyapenda. Amen. Ukiyakataa mambo yao ndivyo utapata fedheha kwamba na huyu tu ni yupo yupo tu amefanana kama alimjenga. Kama mtumishi mmoja juzi nasikia anasema kwamba mtu mmoja anasema kwamba kuna mtu fulani siku hizi atembeagi, yani liko kama lijinga fulani. Unapokuambia hivyo hivyo ndivyo unapata utukufu mbele za Mungu. Amen. Maana kadri ambavyo unatembea tembea unatoka huko na mara center mara dada nane mara wapi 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 huko huko unajichanganya na mataifa unajikuta unamtenda Mungu dhambi. Kwa mara mia hata ukae kwako, utoke unaenda kazini, kutoka kazini unaenda nyumbani, haleluya. Toka nyumbani kanisani, yani ruti zako, fanya kazi, toka kazini njoo nyumbani, toka nyumbani njoo kanisani. Mtembee rafiki moja ambaye ameokoka, ambaye anamjua, maana yake unajua ukishaokoka hata mpagani kumtembelea kukaa kwake ni kama dakika mbili zinatosha. Amina. Hauna vya kuongea naye. Huyu ogunatebye amarwa. Haleluya. Yaani nkonege mwanamke nenula chonka. Wewe unasema jana tumeuona utukufu wa Mungu kanisani. Mtachanganyikana. Haleluya. Amina. Kwa sababu huyu anachokiongea tofauti na wewe, ndio maana utashindwa hata kumtembelea. Amina, amen. Utashindwa kumtembelea. Sasa kwa jana yangu naenda kufanya nini? Ukifika kwake ananuka pombe. Haleluya. Wewe pombe ndio kabisa utaki aikunukie. Anza sana. Yaani mtu ambaye hajaokoka, yaani akiongea sana, anaongea pombe, anaongea habari ya waganga wa kienyeji. Yaani hizo ndio tu stori zao, yani za upagani. Ndio maana ukikuta mlokole ambaye ameokoka, walokole wapagani wakianza kuongea, yeye anakosa cha kuongea. Amina, amen. Mpaka labda wahubiri injili. Ndio maana mtu aliyeokoka kabisa marafiki ni wachache. Yaani napo au umeokoka kabisa. Amina, amen. Unakuta wewe cha kwako mtumishi wewe unatoka pale unaenda kwa Harmony, yani stori zenu za kibiblia. Amina, amen. Hapo mtaongea sana, unaweza ukaikuta yani kama hivi tukasali vijana hivi tukakaa pamoja. Tunaweza tukaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni na hatuliwi njaa. Amen. Yote ambayo tunayoongea yapo katika neno, tumeelewana. Yaani hakuna watu wanaweza kukaa sehemu moja bila kuelewana lugha. Ndio maana Mungu alipotaka kupiga mnara wa Babeli, amen, kuushusha wale watu waliochafulia nini lugha kwanza. Huyu akaongea Kiswahili, huyu Kinyarwanda, huyu Kijita, huyu kinini. Amen. Kwa hiyo hiyo mtu anamwambia leta tofali, anakuja na nyundo. Haleluya. Jamani leta nyundo, analeta mchanga. Sana. Kwa wale jamaa walikuwa wanajenga mnara wa Babeli, wanataka kumfikia Mungu, kwamba huyu Mungu anataka tujenge nyumba mpaka tumfikie huko mbinguni. Akasema wanadamu ni wajinga sana. Amina, amen. Sasa ili hao watu wasijenge ili wasije kunifikia. Kweli wa jamaa walikuwa wameamua kumfikia nani? Kumfikia Mungu. Amina na Mungu. Sasa ikabidi sasa Mungu awachafulie nini? Lugha. Ili wasiweze kufika. Hawakuelewana. Leta jembe, analeta tofali. Amen. Jamani fanya hiki, akakuanzia hapo akawatenga, akatoka makundi mbalimbali. Kwa hiyo walioelewana wakaambatana wao, walioelewana wakaambatana wao, akawachafua hivyo, kila mtu mmoja akaenda kivyake. Amen. Hawakuelewana tena kwa sababu ya lugha zao zimechafuka. Ndio maana hata shetani anataka kukamata kanisa, anachafua lugha ya rohoni. Amen. Anachafua lugha ya rohoni. Huyu anasema tunafanya hiki, huyu anasema tunafanya hiki. Tunafanya hiki, huyu anasema tunafanya hiki. Kishamfanya hivyo tayari shetani amechafua kanisa la Bwana. Amina wana Mungu. Lakini sasa ndio hivyo. Watakatifu lazima ujitenge na anukana walokole.
Maana yake tayari Bwana Roho Mtakatifu alishatuchafulia lugha huko mataifani. Amen. Hatuwezi kuelewana nao katika kuongea. Hauwezi kuongea chochote kwa mataifa, utakaa kimya, labda umpelekea habari njema, kwa sababu lugha yenu haifanani hata siku moja. Huyu anaweza kushona linguo limini, wewe unashona nguo ndefu, hamtaelewana. Amen. Huyu anaweza kusuka nywele rasta kulaza, wewe unaweza kuchana nywele yako ikawa ndefu vizuri, hamtaelewana. Amen, amen. Anataka muendane nyote, muwe mstari mmoja, muwe mstari mmoja, muwe mstari mmoja. Amina wana Mungu. Haleluya. Ndio maana nataka niwaambie kwa upande wa kike, jitahidi sana msisikilize maneno ya watu wa nje. Yaani jitahidi sana. Maana upande wa kike, upande wa wanawake, wana mabinti na nini. Kwa mfano unaweza kushangaa binti ameolewa anaacha imani kwa sababu ya watu wanasemaje kwenye mtaa wake. Akikuta watu wanasuka sana nywele, wataanza kumshauri, wewe na wewe suka, acha ushamba huo, si na nini na nini. Shangaa na binti anasuka nywele. Mwanza sasa. Sasa hivyo ukatae, simamia msingi wako kabisa. Usikubali nao. Uwe pale kwako, wapi, kila sehemu unakoenda, popote pale, simamia imani yako. Amina, amen. Kubali kuitwa mjinga, kubali kuitwa nani, lakini simamia imani yako. Binti moja alinipigia simu juzi kati hapa. Akaniambia mimi kipindi kile kabla ya Christmas, akasemia mimi mchungaji, kwa kweli nimekataa kusherehekea Christmas. Amina, amen. Nimekataa kusherehekea Christmas. Mimi wangu anaisherehekea, amenunua masoda manini, wamepika mapilau, mimi nimekataa, sisherehekei Christmas. Na alikuwa bado ni mgole mgole. Amina, amen. Christmas ni dhambi. Haleluya. Sisi tusherehekee nini? Christmas haipo kibiblia. Haleluya. Christmas ni dhambi. Pasaka, yani kusherehekea Pasaka ya kipagani ni nini? Ni dhambi. Mwanzo asifiwe sana. Sasa utaniuliza swali. Kuna Pasaka ni dhambi wakati imeandikwa kwenye Biblia? Amen. Sikia, kuna Pasaka ya Mungu na kuna Pasaka ya kipagani. Amen. Kwa sababu Christmas walioiweka tarehe 25 mwezi wa 12, Biblia haijawahi kuandika tarehe 25 mwezi wa 12. Amen. Haleluya. Kwa ile Christmas kibiblia haipo. Hakuna mstari unasema kwamba kuanzia tarehe 25 mwezi wa 12 tutakuwa tunasherehekea sikukuu ya Christmas. Amen, amen. Kwenye Biblia haimo, haijawahi kutokea. Sasa hiyo tarehe hiyo waliitoa wapi? Nani alianzisha? Je, walipoianzisha walitamka agano gani pale kwenye Christmas? Ndio maana siku ya Christmas watu wanafanya uovu. Amen, amen. Mwingi sana unafanyika siku ya Christmas. Amen, wana Mungu. Kwa hiyo sisi tunamtukuza siku zote sisi kwa Mungu hapa tulipo ni sherehe kwa Bwana. Amen. Tuko kanisani tunamtukuza nani? Mungu wa mbinguni. Sio tu Christmas imefika, mtu anawaza, oh, nakula nini? Mara nyama, mara kitimoto, mara pilau. Po, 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 po. Hey, yaani unakuta mtu anahangaika, acha kuhangaika. Amen, amen. Wewe tukuza Mungu tu, yani hivyo visikuwa kwenye akili zao kabisa, vitoe mambo ya Christmas. Hata kama Jumapili kama hivi unakaa pesa kako, nunua kitimoto kula. Haleluya. Kula, pika pilau ule, hiyo ndio sherehe yako. Amina, amen. Siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwanza sana. Yaani kufufuka kwa Yesu Kristo siku ya kwanza ya juma ndio sherehe yako. Pika vizuri, kula pilau kwako. Chinja hata kakuku kama unako, kula vizuri, hiyo ndio sherehe yako. Amina, amen. Ndio maana nakwambia kwamba ogopa kitu ambacho kinapendwa na mataifa sana, hata kama ni sherehe. Ogopa. Ogopa. Haijawahi kutokea kitu cha Mungu kinapendwa hivyo, apendwa. Haleluya. Haleluya. Yaani kitu cha Mungu kipendwa na wapagani, kipendwa na wapombe, kipendwa na kila mtu, kitu cha kimungu. Hapana. Haleluya. Shutuka. Shutuka kwamba hapa kuna kitu hapa. Amina, amen. Pasaka yenyewe tarehe ambazo unaziandika sio zenyewe. Amina, amen. Pasaka kwenye Biblia inasema kumega mkate wa nani? Wa Bwana. Amina, amen. Kwa hiyo siku yoyote hapa ambapo tunashiriki meza ya Bwana, hiyo ndiyo Pasaka yetu. Hata leo tungesema kwamba tunashiriki meza ya Bwana, hiyo ndiyo Pasaka kwetu kibiblia, si ndio hivyo? Amen. Yaani siku ya Pasaka ni kushiriki meza nani? Au kumega mkate. Hiyo ndio maana ya Pasaka. Amina, wana Mungu. Ndio maana ya Pasaka. Tunakuwa tunamula, asema kwamba mule mwili wangu na kunywa damu Yangu. Kwa Pasaka ni kunywa damu ya nani? Ya Yesu, na kula mwili wa nani? Wa Yesu. Hiyo ndio Pasaka kwa Bwana. Amina, amen. Ndio maana wazi na Waisraeli ndio hivyo walifanya hivyo Pasaka, wakachinja kondoo wakanyunyizia kwenye nyumba zao kwa damu, alafu wakashiriki chakula. Amina na Mungu, wakala kwa pamoja wana wa Israeli. Kwa hiyo Pasaka, tunaposhiriki meza ya Bwana ndio Pasaka yetu. Vile ndio maana ngoja niwaambie, yani hata tusipo tuseme tu kwa lugha ya ufuta.